Baada ya shamra shamra za sherehe kupita, sasa tunaanza na shamra shamra za sheria bila kusita, sheria za Mungu juu ya marafiki zako. Hivi marafiki waliokuangusha 2024 watakupandisha 2025? Na vipi kuhusu wewe, umewaangusha na kuwapandisha marafiki wangapi? Reverend Pastor Selemani Mabanzo, kiongozi wa kanisa la Free Methodist Church Ujiji Darajani, Tanzania.
Masomo haya ambayo yanaendelea yatakusaidia kwamba kuna rafiki ambaye anaweza akatuonyesha marafiki wazuri kuliko kuambatana na watu ambao ni wanafiki. Watu wengine unaweza ukacheka ukacheka mkacheka nao,
Amekuandalia masomo lukuki yatakayobadilisha maisha yako bila kutaja jina lako. Je, uko tayari kumsikiliza? Leo anazungumzia marafiki zako. Unakaribishwa, karibu sana.
Kufika mwaka 2025 sio kitu rahisi. Kumbuka kwamba Bwana ametembea na wewe katika mwaka 2024 na umepita katika mambo mengi ambayo kuyatarajia. Sikiliza, kuna ujumbe mfupi ambao nataka kushare na wewe ambao utaambatana na hizi safari zetu ambazo tunakuwa nazo za kila wakati. Katika kitabu cha Amosi sura ya 3 mstari wake wa 3 inasema, je, watu wawili wanaweza kutembea pamoja wasipopatana? Sikiliza, majibu unayo mwenyewe. Inawezekana ndio au hapana, lakini nataka nikuambie kwenye Biblia inasema inakataa, inasema hapana. Sikiliza sasa nikuambie jambo moja ndugu yangu. Tumezunguka 2020 na ngapi na nne, tumepata marafiki wa kila aina, wengine wametuangusha, wengine wametupaisha, na hiyo inatakiwa kutupa picha kwamba Mungu anaweza kutupa sasa rafiki wengine wa kutembea nao 2025. Lakini huko katika mwaka 2024 tumeacha pia na rafiki mwingine tukamsahau, tukatembea na marafiki ambao tunawaona kwamba ni wazuri, kumbe ni wabaya. Sikiliza, kuna marafiki ambao umetembea nao ukajua ni marafiki wazuri sana, lakini wamekuangusha katika mwaka 2024. Wengine wamekufundisha masomo mengine ya kushusha kabisa suruali, wengine wamekufundisha kwamba kupandisha sketi mpaka maziwa yaonekane na paja zote zionekane, lakini uliona ukafurahia, ukaona kwamba ni sawa. Wengine mpaka leo hivyo wanaendelea kukufundisha masomo mengine ambayo huyajui, si ndio? Wengine wanakufundisha kwamba hata kama ukiacha kumjua Mungu aliumba mbingu, unaona ni kawaida. Wengine wamekupeleka maeneo mengine ambayo hukujua na ukafurahia. Wengine wamekupeleka kwenye starehe ambazo haujawahi hata kufika, lakini umefurahia kupafika na ukaanza kushare maujumbe mengine ambayo haukuwa unayashare, lakini ukafurahia. Sikiliza hao marafiki, kuna marafiki ambao wanataka wakupotoshe, ambao uliowaona ni wazuri ukawabeba, wakakubebea mabegi, wakakufurahia, wakakupigia debe, ukaona kwamba sasa nimefika. Sikiliza, Amosi anasema, kitabu cha Amosi kinasema, je, watu wawili wanaweza kutembea pamoja wasipopatana? Majibu ni hapana. Sikiliza, unaweza ukaona unatembea na mtu ukaona kwamba mmepatana naye, kumbe sio. Huyo mtu ni nafiki na anataka kuangusha, na anapoona unapoenda kuanguka anakufurahia, anaanza kusema nilikuambia. Kumbe umesahau mtu ambaye ungetembea naye mwaka 2024 ambaye angekusaidia ukamsahau, na tena tumeingia mwaka 2020 na ngapi? 25. Sikiliza, 2024 kuna wengine wamepaa, walimjua, wengine hata kama walishirikishwa na watu wengine wakapaa. Sikiliza, mwaka 2025 sasa ambao umekuja mbele zetu, ambao nataka nikushairie, na ndio maana nimeambia nikushare ujumbe huu kwamba ni lazima utafute rafiki ambaye atatembea na wewe katika mwaka 2025, na huyo rafiki anaweza akakuonesha marafiki wazuri ambao umewatafuta umekoma. Wengine wamekata tamaa kwamba mimi nitapataje rafiki ambaye ataishi na mimi katika maisha yangu yote ya kila siku, kama mchumba, kama mke. Wengine wanasema nitapataje rafiki yangu ambaye anaweza kushirikiana na mimi katika kazi, ukahangaika sana. Wengine wakasema nitapataje rafiki yangu ambaye atakuwa anasalimia msikitini au huko kanisani au kwenye vigenge au naweza kwenda naye kazini au tukakaa. Wengine wanaishi kazini lakini hawana amani, wanajikuta kama mayatima. Sikiliza nikwambie, kuna rafiki mzuri sana ambaye anapatikana katika Biblia, anaitwa Yesu Kristo, ambaye anasema yeye yuko tayari ukikubali tu. Neno lake ni moja kwamba nikubali kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Sikiliza, yeye yuko tayari kuingia na anasema niite nami nitaitika, nami nitakuonesha mambo mazuri usiofanya nini usiyojua. Kwa maana hauyajui hata hapo mbele tunapoenda, bado ni mwanzoni kabisa, haujui ni hiyo njia utaendaje. Wengine unaweza ukachagua marafiki ukafika mwezi wa tano ukawa umeanguka. Sikiliza, lakini huyo rafiki ambaye anakushirikisha anaweza kaanza na wewe Januari mpaka akafika wewe Na wewe mpaka Desemba. Sikiliza, anaweza akakupa mambo mazuri, atakufunulia marafiki wengi wazuri sana, atakupa marafiki ambao watakusaidia kwenye kazi, atakupa marafiki ambao watakusaidia kwenye shughuli, atakupa marafiki ambao watakusaidia kwenye kazi zako, huduma zako, kazi zako, kila unachohitaji atakupa rafiki. Na ule mchumba uliomkataa, uliomkosa siku zote, atakuonesha, atakwambia huyu ndio rafiki sahihi. Ule pale kazini ambapo unaona kuna tatizo kubwa ambao wengi wote hawataki kukua pamoja na wewe, lakini huyu rafiki atakuonesha marafiki wazuri kwamba huyu achana naye, huyo enda naye, kwa sababu yeye anajua hata jambo ambao tusilolijua sisi, si ndio? Jamani, nataka nikwambie ndugu yangu, hakuna umehangaika vya kutosha. Sasa wakati mzuri wa masomo haya ambayo yanaendelea yatakusaidia kwamba kuna rafiki ambaye anaweza akatuonesha marafiki wazuri kuliko kuambatana na watu ambao ni wanafiki. Watu wengine unaweza ukacheka ukacheka mkacheka nao, lakini kumbe haiko pamoja na wewe. Watu wengine unaweza ukazungumza nao na ukambebea ukamfanyia mambo makuu, lakini haiko pamoja na wewe. Watu wengine wapo kabisa, wakiona umepata cheo wanakusogelea, lakini cheo kikitoka wanakuacha. Watu wengine ukiona una pesa wanakusogelea, lakini pesa zikipotea wanakuacha. Watu wengine wakiona una kazi, una cheo kwenye kazi wanakusogelea, lakini chochote kikitoka wanakuacha. Kumbuka hao wanaitwa ni wanafiki, na ndio maana wamejaa katika sasa hivi, wamejaa katika maeneo mengi, kwenye kazi, kwenye msikiti, kwenye huduma, kwenye mambo mengi na makanisa, hata makanisa, hata kwenye mashughuli mbalimbali. Sasa kuna mtu ambaye sio nafiki, ambaye analeta amani. Ndio maana unaona kuna ukipata marafiki ambao sio wazuri utajikuta umekosa amani, umekosa furaha. Sasa kuna mtu ambaye anaweza akakupa hiyo furaha na amani na akakupa na moyo ukatulia, ukarelax, si ndio? Eh, anaitwa Yesu Kristo. Nataka nikwambie leo, ukikubali, nitakushirikisha ujumbe huu ili tuombe pamoja na wewe umpate rafiki nzuri. Inawezekana unahangaika sana, unauliza mpaka watu wengine, mimi nina mkosi gani? Hauna mkosi, shida ni kutokujua rafiki gani ambao utatembea naye 2025 ili akufikishe 2026 tukiwa na furaha kubwa tofauti na ya leo. Sikiliza nikwambie, umehangaika vya kutosha, umezunguka, umewapata, lakini hawakukubali kukusikiliza. Sasa leo naomba ushare ujumbe huu na ukubali kumpokea Kristo kuwa Bwana Mwokozi wa maisha yako katika hapa. Yeye atakuonyesha marafiki nzuri, atatembea na wewe, atakaa pamoja na wewe.